Salama, habari za kwako?
Salama kabisa, tuko na wewe live kupitia Crown Sports hapa na tuko kwenye mjadala wa msemaji wa Young African Ali Kamwe ambaye aliandika katika ukurasa wake juu ya waamuzi kutotenda haki kwenye ligi, lakini akiwa anataja majina ambayo sio rasmi, akitaja Kolo. Sasa tulikuwa tunajiuliza kisheria, Ali anaweza kukutwa na hatia kwenye hili kwa sababu hakutaja klabu ambayo ni, hakutaja Simba, hakutaja klabu yoyote kama inapendelewa mbele ya sheria hii ikoje? Tusaidie kama mwanasheria.
Nafikiri kikubwa tuangalia ni context, yani maana yake ya content yenyewe.
Ndio.
Yeah.
Kama kuna swala la waamuzi,
Ndio.
maana waamuzi kutotenda haki.
Ndio.
Mhm.
Swala la kolo hiyo ni nickname. Kwa hiyo wakati mwingine linaweza lisiwe na maana kwa maana ya kamusi ya Kiswahili
Ndio.
Mm.
la kwenye general understanding ya kijamii inaweza likawa na maana nyingine. Sasa neno moja linaweza likawa na maana nyingine kwenye jamii nyingine. Nafikiri kikubwa kwa la content nzima kwamba nini aliintend kufikisha ujumbe wake kwenye jamii.
Yeah.
Nafikiri hicho ndio cha msingi zaidi.
Ah, okay.
Mimi nafikiri amejiweka wazi sana.
Hapo kwa hiyo content ile ndio inaweza kuwa inamfunga, sio haya majina ya nickname, sio?
Limeeleweka. Na ukiangalia hata kwenye lile jambo lake la awali ambalo lilimpa shida, ilikuwa ni kumweka Tatu Malogo, akaweka wimbo zingatia maokoto na nini na nini na nini.
Ndio.
Kwa hiyo ile content yenyewe ndio ilikuwa ina shida, wala sio maokoto, kwa sababu maokoto haimaanishi pesa moja kwa moja.
Shida. Okay. Ah, okay, tuna hata mtu humu ndani anaitwa Maokoto. Asante sana Peter Mshikilwa, eh?
Ndio.
Asante sana manake content kisheria inatazamwa na ina nguvu pia
Yeah, kinachotazamwa ni content na kwamba mzungumzaji au mwandishi aliintendi kuleta message gani kwenye jamii.
kwenye jamii. Okay. Asante sana Peter. Okay, asante sana. Kuna haja ya call inaweza kuwa na maana nyingine na vitu kama, lakini ulichokilenga kwa sababu unawataja waamuzi, waamuzi wanachezesha ligi. Okay, tumemsikia mwanasheria.
Ne.
Context ya content yake ilikuwa ni ipi?
Ni ipi?
Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa na mhukumu zaidi, lakini call inaweza kuwa na maana nyingine. Umesema aliwahi kumposti Tatu Malogo akaweka
Yeah, si ndio hiyo iliyopelekwa Mwanza, si ndio ilikuwa hiyo?
alimposti mwamuzi ambaye wenye waamuzi ni TFF, akaweka wimbo zingatia maokoto.
Yeah. Maokoto, yeah.
Maokoto kwenye jamii nyingine ni chakula.
Jina la mtu, si tunaye mtu humu ndani?
Jina humu ndani anaitwa Maokoto.
Na chakula pia ni jina la mtu. Kuna mtu anaitwa Chakula.
Rejista za mtaani.
Rejista za mtaani.
Rejista za mtaani ni hela.
Sawa.
Lakini Juma,
Yeah.
Ndio.
wakati Jemedari anafanya mahojiano na
Jerry Muro.
alizungumzia issue ya 5H, I mean 5W plus H.
Yeah.
Kwa watu wasiofahamu, hii ni misingi ambayo inatumiwa na waandishi wa habari. Ni muhtasari wa maswali muhimu ambayo waandishi wanatumia kutafuta usahihi wa habari kabla hajazi publish kwa jamii husika.
Ndio.
Na lengo kubwa hapa ni kujaribu kutoa habari zilizokuwa wazi, zenye usahihi na ambazo zitajibu mahitaji ya hadhira. Na ukifuatilia vizuri, kuna vitu kama sita hapo. Cha kwanza ni nani muhusika wa hiyo habari? Ni tukio gani limetokea, lini, wapi na kwa nini na ilikuwaje? Na ukifuatilia hivyo vitu ambavyo nimevitaja hapa, maafisa habari wengi kwenye ligi yetu hawafanyi hivyo vitu.
Wanafanya nini?
Wanaenda extra, yani wanafanya vitu ambavyo wakati mwingine havina haja ya kufanya.
Na
Kama yeye amezungumzia issue ya 5W plus H,
ambayo yeye ameisema kwa sababu yeye ni mwandishi wa habari. Na hao maafisa habari wenyewe ni waandishi wa habari.
Na Ali ni wa habari.
hawafanyi hivyo.
Na kikanuni ni kanuni kabisa ya TFF nafikiri.
Wanavuka.
Anayepaswa kuwa afisa habari anapaswa kuwa na diploma ya uandishi wa habari.
Ni kweli.
Ndio.
Yaani kama ungekuwa anafanya hivyo, usingesikia hizo fungia fungia.
Sasa ile alikuwa anasema eti hao wawe na watengenezewe kanuni, manake sasa viongozi wawe tena na kanuni
Ipi sasa? Unajua tena nilisahau. Unajua Jerry pale alichanganya vitu kidogo. Alizungumza, nafikiri kuna mtu alikuwa anamtumia text. Alizungumza akasema watengenezewe utaratibu, yani kanuni za kwao kama ilivyo, akataja Kataja TAFCA, kataja sijui, kataja chama cha TWFA.
Wa
Sasa unajua pale mimi alinichanganya kidogo kwa sababu hivi ni vyama kabisa. Vyama, unajua TWFA ni chama, TAFCA ni chama, Frati ni chama, Sputanza ni chama, ila ni affiliate wa TFF.
ni vyama
Sasa sijui alikuwa anataka pia na huku tuwe na chama cha maafisa habari ambacho na chenyewe kitengenezewe utaratibu wao ili iwe affiliated na TFF. Sijui ni ilikuwa ni nini, kwa sababu kwa anajaribu
Labda nataka wao wapate wawe na kanuni zao kama idara ya habari tu, wasemaji.
kuvileta vitu viwili tofauti, lakini sasa usiseme kama TAFCA, kwa sababu TAFCA ni chama kimesajiliwa kabisa na kina miongozo yake, kina wanachama.
Okay. Alipitiwa hapa.
Mimi nimewahi kwa mfano TAFCA, mimi nimekuwa mjumbe wa kamati ya utendaji TAFCA miaka 4, mwenyekiti wangu akiwa mzee Dan Koroso, Oscar Dan Koroso. Sawa, wajumbe wa kamati ya utendaji kwa alikuwa mpaka na Kidao alikuwa katibu wakati huo. You see? Sasa ukisema unajaribu kukiona hiki ni chama ambacho ni affiliate wa TFF. Inakuwaje kama maafisa habari? Hao. Hiyo ni jambo ambalo lilikuwa linakuja kichwani kwangu likanipotea. Nitaka nimuulize, je, yani ilikuwaje?
Hata mimi sikuielewa.
Alikuwa anataka kujaribu kuonyesha nini? Hivi ni vitu tofauti kabisa.
Lakini kabla tujaenda kwa Dismas, unajua sisi mambo haya ya pembeni pembeni hatuyataki, sio?
Sio mazuri kabisa.
Sio mazuri. Na hata hii taarifa ya Ali ambayo tunaizungumzia hapa ni taarifa za awali ambazo tumezidukua huko ndani kwamba kuna miaka miwili. Lakini pia kwenye kufuatilia fuatilia taarifa zipo ambazo zinasema kwamba Ali hayuko vizuri na moja ya kiongozi wa TFF kama ambavyo ilikuwa kwa Manara na rais.
Kwamba
Yaani kuna swala la mtu mmoja mmoja, hii inaweza ikawa inasababisha mtu akafungiwa na tukawa tumeiathiri jamii nzima ya wanamichezo. Ndio nilichokuwa nauliza mwanzo kwamba watu wawili kama tupatani, mimi na wewe jemedari, lakini kwa sababu wewe una kisu hatuwezi tukakutana hata kama hatuko vizuri, lakini huyu mtu anaifanyia kazi jamii kubwa ikiwemo nchi.
ndio.
Kwa nini lisiwekwe sawa, tuondoe personalities hizi?
Sasa Juma, yani ukitaka kujustify kwa hivyo itakuwa shida kidogo. Hakutakuwa na watu wanahukumiwa. Yes, wewe kwa mfano hauko sawa na katibu mkuu, si ndio? Lakini anachokifanya katibu mkuu ni nini? Si ni kukupeleka tu kwenye kamati ya maadili. Kamati ya maadili ndio itakuhukumu. Hicho kitu cha kwanza. Twende kidogo kidogo.
Ambapo
Hicho kitu cha kwanza. Wote tukubaliane kwamba hizi ni kamati huru zinajitegemea.
zinapewa majukumu na hawa, lakini
Yes, ndio maana kama anayeshtaki, jana nilitaka kusema hapa, mshitaki ni katibu mkuu. Ukiona mtu kapelekwa maadili, mlalamikaji ni katibu mkuu. Hawa
hawezi kupeleka maelezo pia, maelekezo.
sidhani hizi sio kamati zinazoishi kwa maelekezo. Sawa.
Okay.
Hicho kitu cha kwanza. Lakini wewe huyu mtu hamuelewani, si ndio? Amekubambikia hiki kitu au wewe umekosea?
Nimekosea padogo, lakini akaongezea nyama.
Jibu swali, umekosea au
Umebambikiwa au umekosea?
Nimekosea.
Umekosea. Ukikosea taratibu yake ni hii.
Lakini kama ulikuwa unanisubiri nikosee ili unikamate.
Hata kama hata tuna mahusiano mazuri, ukikosea sitakuwa nilikuwa nakusubiri tu ukosee nikupeleke. Tuna mahusiano mazuri. Haya, sasa kwa sababu tuna mahusiano mazuri, ukikosea nikuache. That is double standard. Kwa sababu simply mimi na wewe tuna mahusiano mazuri. Au niogope kutoa utaratibu kwa sababu mimi na wewe tuna mahusiano mabaya. Watu wanasema anamuogopa, sio? Yes, tujiepushe. Tuishi hivi. Watu wanasema ukiishi kwenye nyumba ya vioo usio wa kwanza kuanzisha ugomvi wa mawe, kwa sababu
kurusha mawe?
Okay.
watu wakirusha kwako itashuka. Kwa hiyo unajua mimi siko kwenye mahusiano mazuri na huyu na huyu mtu ana utaratibu huu. Kwa nini usiishi kwenye utaratibu? Ishi kwenye utaratibu tu, tuone anakukamata wapi.
Kose pa kukukamatia.
Ndio, kwani huwezi kuishi kwenye utaratibu? Sasa ukifanya vurugu alafu uje useme ah, unajua mimi na yule tumegombana, so what? Mbona kukukamata siku zote hizo kama mmegombana? Kwani baada ya kugombana tu alifanya nini kilichokudhuru wewe?
Okay.
Kwa hiyo lazima no, tusianze kutafuta sehemu ya kutokea. Tufanye hivi, tuna ugomvi na umeishi miaka yote hiyo, kama tuna ugomvi au miezi 6, miezi 3, 4, tuna ugomvi. Kwa nini sikukupeleka kwenye kamati?
Kamati.
Kwa sababu ulikuwa unaishi kwenye utaratibu. Na wewe unajua mimi na wewe tuna ugomvi na mimi nina mamlaka. Kwa nini usiishi kwenye utaratibu tu?
Na ili usinipate kwenye lolote.
ili usipate shida.
Na hasa sasa baada ya kukosea hapa hawezi kumfuata ili myajenge.
Zamani ilikuwa hivi kwenye mpira. Mwamuzi unaweza ukamtukana mwamuzi. Ukimtukana mwamuzi alikuwa anakuonyesha kadi nyekundu. Sawa. Sasa hivi watu wengi hawaonyeshi kadi nyekundu ukimtukana mwamuzi. Ndio, kwa sababu uthibitisho wake ni nini? Zamani ulikuwa unaandika tu alinitukana basi imekwisha. Siku hizi wewe yani unamwambiaje watu kwamba amekutukana? Yani au. Na wewe ni refa, uko mle ndani, unajua lazima utampata huyu mtu. Si ndio? Upaswi kuwapa watu faida. Labda na wewe utamrudishia, lakini si utakuwa umekaa unasema huyu nitampata tu. Wewe kwa sababu ushamtukana mwamuzi.
Usicheze rafu.
Simple. Simple. Kuwa extra careful tu. Akipiga filimbi sema bwana okay, foul.
Nimekubali.
Kona, kona, penalty, ukienda mbele tu anakunyoa.
Kwa hapa ndugu yetu kidogo ameteleza hapa.
Mimi unajua nimejibu kutokana na wewe.
Umejibu kabisa kabisa.
Mimi nimejibu kutokana na wewe unapouliza.
Ana mimi nimesema tu.
Nimejibu kutokana na wewe unapouliza.
Nimesema tu. Nimesema tu.
Lakini mimi ni miongoni mwa watu ambao walipopata taarifa hizi kwa awali nilisikitika kwa sababu huyu ni kijana wangu.
Ndio. Na kama ameteleza na amejitafakari achutame.
Of course kuna njia nyingi. Kuna kukata rufaa, ni kama ikitokea hivi.
Ikitokea hivyo
Kuna kukata rufaa, kuomba review, sio kukata rufaa and blah blah blah.
kuomba.
Hata ukiji, afu pia unajua hizi hukumu zilivyo wakati mwingine unaweza kukuta kwamba ukiwa na mwenendo mzuri watu wanasamehe haya mambo, maisha yanakwenda mbele.
Ni kweli.
Walau na wewe utumikie watu waone kwamba mamlaka wewe unaiheshimu.
Kweli. Au usilete mambo mengi kidogo.
Simple, that's simple. Ukitaka unajua, ukitaka kwanza complication, kupambana, si uende kwa waziri gani, si ametoka, si umeenda kwa mkuu wa mkoa, si umeenda wapi, na watu pia wanataka kuonyesha kwa wenyewe wana nguvu.
Kwenda huko italeta shida. Wana nguvu.
Watasimama hivyo, watasimama firm kwamba huyu mwacha atumike.
Tuko na Dismas 10. Dismas.